Ladies and gentlemen, naomba nikuletee kwako mwanadada anaitwa Salome kutoka Dodoma. Ana machache ya kuzungumza nawe. Oh yes, ana machache ya kuzungumza nawe, alafu nitarudi tena kuendelea na awards. Enjoy the moment.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Namshukuru kwanza Mungu sana tena sana kwa mimi ninayetokea mkoani leo kusimama mbele yenu nyinyi wana Dar es Salaam. Ni swala la kumshukuru Mungu sana. Mimi majina naitwa, kama mnavyonifahamu, naitwa Salome Furnitures au Salome Collection, lakini jina langu kamili halisi kabisa naitwa Salome Tais Mwalioga. Ni mama wa watoto watatu. Niko mbele yenu hapa kuongelea kwamba kujaribu kuwahamasisha watu ambao mnafanya biashara. Kuna wenzangu waliopita wanasema kwamba jamani, biashara ina mambo mengi, ukiamua kuifocus biashara yako, yani ukaamua kwamba nafanya hiki kwa malengo fulani, basi ni kweli unafanikiwa. Nashukuru sana kwanza kuja kujumuika na nyinyi na kuweza kuzungumza haya machache mbele yenu. Sina mengi ya kuongea, uoga ni muoga sana, lakini nashukuru sana na nawapenda sana. Karibuni sana sana sana, asanteni.
Asante sana, naomba makofi mengi mno kwa dada Salome all the way from Dodoma. Ladies and gentlemen, allow me to bring back to you Dina Marios. Dina Marios, popote pale ulipo, tafadhali naomba uje. Kuna machache pia Dina anataka kusema. Dina, popote ulipo, please come close to the stage. Ladies and gentlemen, wakati huu Dina anataka kutoa tuzo za kwake yeye mwenyewe kwa jinsi moyo wake ulivyomtuma. DJ, utakuwa unaniletea watu hawa na Dina nitakuwa nawataja na Dina anaelezea na kuwakabidhi tuzo. Wa kwanza kabisa si mwingine, tuzo hii anaita Extraordinary Man. Extraordinary Man kwa Dina inakwenda kwa Dr. Isaac Maro. DJ, naomba utuletee Dr. Isaac Maro.
Extraordinary Man of the Year 2021, Joel.
Dr. Isaac Maro, makofi kwake tafadhali.
Wow. Jamani, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Sijui hata naanzaje. Sijawahi kukutana na wanawake warembo hivi katika eneo moja maishani mwangu. Napata kitete. Kwa kipekee kabisa naomba nikushukuru sana dada yangu Dina Marios. Tumetoka mbali sana, na dada yangu Lilian pia asante sana. Naomba nishukuru kwanza mke wangu Anna, lakini pia my boys, mimi na watoto watatu wa kiume wote. Kuna kasheshe mbele huko. Lakini nawashukuru pia. Lakini mwisho kabisa naomba nishukuru wote ambao kimsingi wamekuwa wanamwamini Dr. Isaac Maro kama mtu ambaye anaweza kuwasaidia maishani mwao kwa namna yoyote ile. Naomba tuzo hii niipeleke kwa yoyote yule ambaye amempa mkono mtu na akamuinua mahali. Kidogo ulichokifanya hakijawahi kuwa kidogo. Hii tuzo naipeleka kwa yoyote yule ambaye amewahi kumpa hata kijana shilingi 100. Hii tuzo naipeleka kwa yoyote yule ambaye amefungua mlango nyumbani kwake na kumkabidhi mtu chochote alichokiomba. Hii tuzo naipeleka kwa yoyote yule ambaye alimpokea mama anayeuza mchicha na hakutaka kumwambia mfanyie discount.
Hii tuzo naipeleka kwa yoyote yule ambaye aliwahi kumpa mtu sikio na yule mtu akamwambia naomba unisaidie shilingi 10 na akampa. Chochote ulichokifanya naomba nikuambie kwamba hakitoka kipotee. All good deeds never go unnoticed. Endeleeni kupambana, endeleeni kusaidiana, na mimi nawahakikishieni hata kama si hapa duniani, lakini kwa Mwenyezi Mungu atawaandikia na atawapatia. Chochote ambacho mnakimwomba Mwenyezi Mungu, hakikisheni kwamba kwanza mnampatia aliyewazunguka. Nashukuru sana jamani, nawapenda sana.
Tunakupenda pia Dr. Isaac Maro. Makofi hayatoshi. Makofi mengi sana. Kumbuka tunagawa tuzo za Dina Marios, zinaitwa Dina Marios Awards. Wa pili ni Excellent in Journalism Award. Excellent in Journalism Award.
Excellency in Journalism Award, Imelda Mtema.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kilio changu sio cha huzuni, kilio changu ni cha furaha iliyopitiliza, kwa maana ni tuzo yangu ya kwanza. Nimefanya kazi kwa miaka 21 nikiwa mwandishi wa habari ambaye nimeinua watu wengi, nimeinua watu maarufu sana sasa, lakini kwa jicho la Dina ameniona. Tuzo hii nitaipeleka moja kwa moja kwenye kampuni yangu ya Global Publishers, kwa maana wao wamekuwa walezi wangu. Nimeanza kazi nikiwa mdogo sana, nimefundishwa kazi, lakini kubwa zaidi nimeweza kuisaidia jamii kwa namna mbalimbali. Nawashukuru pia watu ambao wamenisupport, wamenisaidia na ambao hawajanikatisha tamaa. Tuzo hii pia nitawapa watu wote ambao wananiangalia na kuona kile ninachofanya. Siwezi kuendelea sana kwa sababu nimeishiwa maneno, ila namshukuru sana Dina, sababu hata alivyonitaja sikuweza kuelewa, yani nikawa sina uhakika na hichi, lakini watu wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Asante.
Amen. Imelda, tunakupenda. The world is watching. Unaweza ukafikiri huonekane, lakini dunia. Kamata award yako mama. Certificate. All right, tunakwenda tena. Kumbuka tuko katika Dina Marios Awards na third category inakwenda kwa Extraordinary Man Award.
Extraordinary Men of the Year 2021, Joel Nanauka.
Joel Nanauka, Extraordinary Man of the Year.
Okay. Sawa. Joel alisema leo ana kazi Dodoma. Sasa sijui kama ametuma mwakilishi, kama yupo anaweza kumpokelea. Aya, njoo.
Njoo mpokelee. Njoo mpokelee.
Asante sana. All right, tunakwenda, kumbuka niko kwenye Dina Marios Awards. The fourth category is Business Excellence Award. Business Excellence Award.
Business Excellency Award 2021. Cassandra Lingerie.
All right. Anakabidhiwa tuzo yake namna hiyo. Cassandra, we love you and we appreciate you. Oh yes.
Glory, chakula. Tuzo yake kwa. Zinataja kwenye screen. Sio zangu mimi. Mimi nafanya zangu mimi kwanza. Hapo huyu hayupo. Zinataja kwenye screen. Sio zangu mimi. Mimi nafanya zangu mimi kwanza. Hapo huyu hayupo. Glory, chakula. Tuzo yake kwa. Zinataja kwenye screen. Sio zangu mimi. Mimi nafanya zangu mimi kwanza. Hapo huyu hayupo.
I said, Dina umeniweza. Habari za jioni mabibi na mabwana. Napenda kuwashukuru Dina Marios Award na waanzilishi wa hii event kwa kunichagua na kuniona nastahili kupokea hii tuzo. Najua si kwa nguvu zangu, bali ni kwa nguvu za muweza Mungu wangu muumba mbingu na nchi. Nimeanza biashara nikiwa mdogo sana mwaka 2005. Nimelipa gharama nyingi sana. Nimepanda milima na mabonde. Haikuwa rahisi kwa sababu wakati naanza biashara ilikuwa watoto wote wakimaliza shule lazima waende wakafanye kazi. Na mimi nakataa kwenda kufanya kazi, namwambia mama kwamba ni lazima niende nikajiajiri. Na biashara nilikuwa naenda kuanza ilikuwa ni aibu. Ukimtajia mtu kwamba nauza nguo za ndani anakushangaa. Na nilikuwa najiita Bakhresa wa kike. Mpaka mdogo wangu akawa anaona kwamba huyu simuelewi, sijui ndo zimeshamruka. Lakini leo kwa kupitia tuzo hii, Mungu wangu alinipa ile ndoto mwaka 2005 katika usingizi, wakati nimekata tamaa, akanisimamisha kwenye ndoto, akanionyesha reli iliyojaa sidiria nyingi sana. Akaniambia, mwanangu simama. Leo hii nasimama hapa nikisema, in Christ I've made it. To God be the glory. To God be the glory.
Namuinua Mungu katika hili kwa sababu ninajua hii ni Mungu. Niko hapa na mama yangu na mdogo wangu na mdogo wangu na wifi yangu na rafiki zangu na Cassandra team iko hapo. Kwa sababu hii yote nisingeweza peke yangu. Amenipa mchango mkubwa sana. Mama amenipa mchango, familia amenipa mchango mkubwa. Naomba kuwatia moyo watu mliokuwa hapa ya kwamba simama na ndoto yako. Simama na ndoto yako. Usione aibu, isimamie. Na ni lazima ufanye kitu unachokipenda. Haijalishi ni cha ajabu kiasi gani, lakini kisimamie, kifanye na ukipende. Nawashukuru sana sana sana. Nawashukuru sana. Alafu pia nimependeza.
Asante sana, tuko bado ndani ya Dina Marios Award. Tunakwenda kwa award number 5 ambayo ni Game Changer. Game Changer Award
Game Changer Award 2021. Palito Samaki Samaki.
inachukuliwa na Shishi. Shishi amekuja kumchukulia Kalito.
Game Changer Award 2021.
Hongera sana, hongera sana.
Palito Samaki Samaki.
Good evening, ladies and gentlemen. Thank you so much to be here. This is not my winner, my anyway. My award, yes, thank you for correcting me. But Carito, he's my business partner. And yes, of course, understand. Amesema niseme kwa ajili yake. Anafurahia na amepokea tuzo hii ya heshima kutoka kwa Dina Marios. Nani asiyomjua Carito? Tell me who? Who doesn't know Carito? Who? Nani asiyejua Samaki Samaki Tanzania? Wengi mna celebrate Samaki Samaki, Masaki, Mlimani City, Kuku Kuku and everywhere. Na muappreciate kwa sababu ananikubali mimi pia. Ni mfanya biashara mwenzangu, yes. Nakubali na najifunza vitu kutoka kwake. My name Shishi Baby. Thank you so much and a good night.
Asante mwakilishi wa Kalito Samaki Samaki. Tunakwenda category number 6, Mountain Mover Award. Mountain Mover Award. Tuko ndani ya Dina Marios Awards.
Mountain Mover Award 2021. Francis Caesar Majizo.
Francis Caesar Majizo amechukua Mountain Mover Award.
Achuchwe na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kucholesha na niambie. Na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kucholesha na niambie. Na mchumba mbona utokei na kusubiri, nimeshafika niko hapa toka alfajiri, geti shalipa.
DJ. Thank you.
Okay. Hii ilikuwa ni category ya tuzo za Dina Marios. Kwa hiyo tuzo hii ya huyu ni bosi wangu. Ninapowapa tuzo wanaume namwachaje? Namwachaje? Mimi nilijiunga na EFM miaka 7 iliyopita, kikiwa ni kituo kidogo sana cha radio. Mimi nikiwa ni mtangazaji mkubwa sana wa radio, na kila mtu alikuwa ananishangaa, unaendaje pale? Bado wadogo, bado wachanga, yani utoboi.
Utoboi na ndo mwisho wako. Lakini leo hii EFM Radio TVE ni historia Tanzania. Uongo uongo? Uongo uongo? Makofi mengi sana kwa EFM. Makofi mengi kwa CEO Majizo na timu yote ya EFM. Hiyo ni shukrani yangu kwao kwa sababu walinipokea katika wakati ambao kituo kidogo alafu mimi mkubwa. Tukapambana mpaka leo hii kituo kikubwa alafu wote wakubwa. Maisha yanaendelea.
Francis Caesar Majizo, Mountain Mover Award 2021-2022. Congratulations, sir. All right, tunakwenda kwenye category number 7, Sportsman of the Year. Sportsman of the Year. Kumbuka tuko kwenye Dina Marios Award. Jessica.
Okay, kwenye hii Sportsman of the Year ni ya watu walipiga kura na ilibidi niende mazoezini. Ngoja Jessica. Nilienda mazoezini ambapo timu ya Simba ilikuwa ikifanya mazoezi. Kama mnavyojua ligi inaendelea. Kwa hiyo ikabidi nipeleke tuzo kule kwa sababu haruhusiwi huyu ambaye anachukua tuzo hii kutoka. Si mnajua akiwa kambini eh? Hawatoki kabisa. Nikaambiwa njoo mwenyewe ilete mazoezini, huko hawezi kuja. Kwa hiyo twende kwenye screen Jessica.
Sportsman of the Year 2021, Aishi Manula.
All right, tunakwenda kwenye category number 7, Sportsman of the Year.
Okay, kwenye hii Sportsman of the Year ni ya watu walipiga kura. Nilienda mazoezini ambapo timu ya Simba ilikuwa ikifanya mazoezi. Kama mnavyojua ligi inaendelea. Kwa hiyo ikabidi nipeleke tuzo kule kwa sababu haruhusiwi huyu ambaye anachukua tuzo hii kutoka. Si mnajua akiwa kambini eh? Hawatoki kabisa. Nikaambiwa njoo mwenyewe ilete mazoezini, huko hawezi kuja. Kwa hiyo twende kwenye screen Jessica.
Sportsman of the Year 2021, Aishi Manula.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kikubwa alichonipatia kwa mara nyingine tena, lakini pia niwashukuru mashabiki zangu, niwashukuru Watanzania wote kwa ujumla kwa kuweza kunipa fursa ya kuwa mwanamichezo bora wa mwaka. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa ambacho kinanipa furaha na amani na kuona kwa namna gani Watanzania wanathamini na kuona kile ambacho nakifanya bila kujalisha itikadi za virabu ama vyama tulivyokuwa navyo, lakini kwa ujumla wenu mmeweza kuthamini kile nilichokifanya na kunichagua kuwa mwanamichezo bora wa mwaka. Kwangu inanipa nguvu na kuona namna gani ya kuweza kufanya vizuri zaidi.
Sportsman of the Year 2021,
All right. Asante, asante sana. Naomba makofi tena mengine makubwa.
Aishi Manula.
All right. Ladies and gentlemen, last category, Young Entrepreneur. Last category on Dina Marios Award.
Young Entrepreneur Award 2021, Nifa Outfit.
Makofi kwa Nifa. She's young, she's beautiful, She's hardworking, and Dina is giving her an award of a young entrepreneur. Makofi kwake tafadhali.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Nifa, ni mfanyabiashara mdogo kabisa kwa watu ambao wako humu ndani. Najisikia mwenye furaha sana, lakini kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii aliyoweza kunipa. Na mtu wa pili ambaye ningependa kumshukuru ni mamangu mzazi. Na kushukuru mama kwa viboko ulivyonichapa, na kushukuru kwa konzi ulizonipa, na kushukuru kwa kunisema wakati nasoma mpaka nimemaliza. Huenda kama isingekuwa wewe na nguvu yako, nisingeweza kuwa binti ambaye niko hapa sasa hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuwakilisha vyema, lakini pia nawashukuru watu wote ambao wanatumia muda wao kuweza kunisupport kwa namna yoyote ile. Kwa watu wote waliokuwa wananitag kwenye post za Dina Marios, thank you so much. Na very soon nitaenda kulaunch product zangu mpya. Kwa hiyo bado naomba support yenu kwa wote wanaonifahamu na wasionifahamu. Thank you so much and I love you guys.
We love you too, Mama. Makofi kwake tafadhali. Young entrepreneur, she's done a great job. Makofi hayatoshi, naomba makofi kumpatia nguvu ya kushuka. Ladies and gentlemen, two more awards and we will commence there. Tutaendelea baadaye. Yes, you can leave. Naomba makofi jamani kwa Dina Marios. Amefanya kazi nzuri. Nenda kale mama, nenda kale. All right. Ladies and gentlemen, MC of the Year Awards. MC of the Year Awards. Bado tunaendelea na categories, na hii nitasema mbili za mwisho, then tutapumzika, tucheze mziki, tule na mengine yatafuata. Tunakwenda kutaja MC of the Year Awards. Jessica. Wakati wanaendelea kutafuta, ni matumaini yangu kwamba mmefurahia chakula na mnaendelea kufurahia. Kama kuna kitu kingine tunaweza kufanya kuhakikisha chakula chako ni chema zaidi, please do let us know. You are and you have attended Men and Women of the Year Award 2021-2022, and the awards are ongoing. Award
Male MC of the Year 2021.
hii italetwa na Sada Choice. Sada, karibu. MC of the Year Awards itapewa na Sada Choice. Jessica.
Female MC of the Year Award, MC Lina.
MC.
From January to December, nimejua alinilinda ni wewe.
Oh yeah.
Tangu mawio machweo alinipa huo mwangaza ni wewe.
All right.
Nyakati za huzuni, furaha kote unanipa amani.
MC,
Milimani, mabondeni, kote unakuwa nami.
all right. MC Lina ni MC mbunifu, mchapakazi, makini kwenye kazi na ameweza kusherehesha sherehe za aina tofauti tofauti kwa weledi na maarifa. Ongera sana, Best Female MC of the Year, MC Lina. Makofi na vigelegele kwake. Congratulations, mama. You're doing a great job. We're proud of you. Keep moving, keep pushing. With God, everything is possible.
Asanteni sana. Habari za jioni. Habari za jioni. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi wote kuwepo mahali hapa usiku wa leo. Pili, ningependa kumshukuru sana Dina Marios. Dina Marios, I salute you. Asante sana sana sana. Wewe ni mbeba maono, tunakushukuru sana kwa sababu kupitia tuzo hii naamini kabisa nitaendelea kupata kazi nyingi zaidi. Lakini tatu, naomba niwashukuru sana wale ambao wananiamini mimi, wale ambao kwenye vikao vya kamati wanakaa wanasema MC Lina anaweza. Wale ni destiny helpers kwangu. Destiny helpers nawashukuru sana. Ni wale ambao mara nyingi hawaniambii kazi hii ni mimi ndio nilitamka jina lako, hawaniambii. Wale ndio watu wangu, nawashukuruni sana. Mabibi harusi, mabwana harusi, corporate events, wote mnaoniamini kwamba naweza, nawashukuru sana sana sana. Mara nyingi mtu anapo volunteer jina lako kwenye kazi anataka ujue kwamba ni yeye, lakini watu wengi sana huwa hawaniambii, wao ndio walitaja jina langu kwenye shughuli fulani. Nawashukuru, na ninapopiga magoti kusali huwa nawaombea sana sana sana. Naomba niwashukuru wale wote wakati jina langu lilitajwa katika tuzo hizi, mlinitag jina langu, mlilitag sana jina langu. Wengine sijawahi kuwaona, hata siwafahamu binafsi, lakini kwa upendo wenu, kwa kuona kazi ninayoifanya, mmeweza kunichagua, mmeweza kunipigia kura. I am very humbled. Kwa unyenyekevu sana nawashukuru sana sana sana. Ninachoomba, naomba muendelee kunipa support. Bila nyinyi hakuna MC Lina, kwa sababu sikuanza kufanya hii kazi nikiwa mtu ninayejulikana, lakini ni nyie leo hii mmenifanya mimi niweze kujulikana. Nawashukuru sana. Naomba nishukuru familia yangu, wako hapa mbele, watoto wangu wapendwa Sally Rose na Alex, my brother Lawrence, mama yangu Rita Mlaki. Huyu ni dada ya mama yangu. Anapozaliwa Rita Mlaki, yeye ndo aliyemwachia ziwa mama yangu. Alafu mjomba wangu pale, wifi yangu na Mbua, wote nawashukuruni sana. Mama yangu hapa ndio aliyeni encourage mimi nirudi Tanzania. Nilikuwa naishi Botswana. Tukaja for Christmas December, akaniambia mwanangu, njoo Tanzania, ujaribu maisha Tanzania. Kipindi hicho Tanzania umeme unakatika, barabara sio nzuri, nikawa sielewi. Akaniambia utakuja utaishi na mimi, utatafuta kazi, tutajitahidi tuanze maisha yako hapa Tanzania. Na Mbua yule dada yangu alinisaidia, tulienda ofisi moja baada ya nyingine, tunapeleka CV yangu mimi kuomba kazi. Kwa hiyo mnapoona wamesimama hapa siku ya leo, naomba niwaambie hawa ni familia yangu, hawa wamenisaidia sana, na mimi ndio nilikuwa wa kwanza kwenye familia yetu kurudi Tanzania, nikafungua mlango wa mdogo wangu na kaka yangu kurudi Tanzania. Sio rahisi wanapotoka nje ya nchi watoto kurudi Tanzania. Lakini leo hii kwa wale ambao watakuwa wanaangalia YouTube, nyie mlioko nje ya nchi, mliolelewa nje ya nchi, rudini nyumbani, kumenoga, kumenoga sana nyumbani. Kwa sababu leo hii ni tuzo yangu ya 4 napokea kama MC bora wa kike. Lakini neno langu la mwisho kabisa, naomba mnisikilize kwa umakini. Mimi nilianza kufanya kazi ya UMC Nilipopata matatizo ya ndoa, nikawa najiuliza nifanye kitu gani ambacho kitanisaidia nisiwe na mawazo kumfikiria sana mume wangu. Nikawa najiuliza sana. Mimi ni kwa sababu napenda sana harusi na shamra shamra, nikasema basi hebu nijaribu kuanza kazi ya UMC. Rafiki yangu mmoja akaniambia andika tu jina Instagram MC Lina, usiandike mambo mengi. Nikafanya hivyo na kazi moja ikazaa ya pili, ya pili ikazaa ya tatu. Lakini pia ni passion ambayo mimi napenda kufanya UMC. Na leo hii nampa Mungu sifa na utukufu kwa sababu kwenye tatizo langu alinipa mlango wa kutokea. Wewe mwanamke uliyekaa hapo, usikae ukalia, usikae ukasononeka, ukapata mawazo. Mwambie Mungu, piga magoti, be sincere. Mwambie Mungu, naomba unionyeshe mlango wa kutokea. Niliyekuwa nalia, niliyekuwa nasemwa na kuchekwa, leo hii mnanipigia makofi kwa kupata tuzo. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, nawapenda sana. Thank you.
Ninakwenda kwenye category ya mwisho ambayo ni Man Inspiration Award.
Man of Inspiration Award 2021. Godlisten Malisa.
Naomba kaka Lawrence uje, kaka Lawrence njoo utoe hii award.
Man of Inspiration Award 2021. Godlisten Malisa.
Kaka Melissa, tungesikia kutoka kwako labda. Karibu.
Asante sana. Jamani, sina la kusema. Naomba kwa sasa azungumze ndugu yangu James Mbowe kwa niaba. Asante.
Asante, nashukuru kwa nafasi. Ninaogopa kuwaambia habari za jioni kwa sababu nimeona hamuitikii, lakini vema nikasema mmependeza sana na tunawapenda. Sasa naomba niseme mambo machache kwa niaba ya rafiki yangu, pacha yangu, my brother Godlisten Malisa, na kwa niaba ya Gifted Heart. Kwanza, awali ya yote, ninapenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya dada Dina ambaye kipekee ameona umuhimu wa kutambua michango ya watu wanaofanya mambo makubwa katika jamii yetu. Kwa kweli dada Dina, hicho ni kitu kikubwa na lazima tukupongeze. Ni Mtanzania ambaye umeona utambue vipawa ama kazi ambazo zinafanywa na wenzetu katika jamii. Na kwa sababu ni mwaka wa pili tu katika tunzo, lakini mmeweza kufanya mambo makubwa namna hii, ninaamini mwakani na kufikia miaka 5 utafanya mambo makubwa zaidi na zaidi. Tunakuombea maisha marefu, Mwenyezi Mungu akuweke.
Asante.
Lakini mwisho, kuna tunzo ambayo tumepokea, ambayo kaka yangu amepokea. Kuna mahali nataka ni dedicate. Sasa kabla sijaipeleka hapo, lazima pia nitoe shukrani kwa mgeni maalum wa usiku wa leo, kaka yetu Adam Mihayo, Managing Director wa Benki ya Afrika. Mungu akubariki sana. Umeongea maneno makubwa, na sisi kama Gifted Heart tutakuja ofisini kwako tukae kwa karibu zaidi. Sasa mwishoni, jamani, ndugu zangu, hii tunzo hii ambayo imepokelewa na Malisa kwa niaba ya Gifted Heart, ninaomba tuidedicate kwa watu wawili muhimu. Mtu wa kwanza tuna dada Michelle ambaye yuko kwenye matibabu India. Tulimchangia shilingi milioni 53 tukamtanguliza kwenye matibabu na anahitaji kiwango kingine cha dola 20,000. Ninaamini kwa uwezo wa Mungu Tutaweza kulifanya kwa wakati. Lakini mtu mwingine wa pili ambaye tuna dedicate tunzo hii ni mwenzetu, kaka yetu Mheshimiwa sana Profesa Jay, ambaye amelazwa na anaendelea kupata matibabu katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Wote kwa pamoja hao tunawaombea madaktari ambao wanawatibu, basi Mwenyezi Mungu hawape hekima, na kwa sababu madaktari wanatibu, na sisi tuzidishe maombi, kwa sababu aponyaye ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante. Asante sana. Makofi kwao tafadhali wanapoenda kuketi.